Mtu mwingine, lakini lengo kubwa ni kuondoa changamoto inomkabili mtu katika swala lake la afya. Wanaokuja hapa ukitizama 90% wametoka katika mfumo wa kisayansi, maana yake wamekosa jibu, ndio maana wanatafuta jibu upande wa pili. Kwa hiyo wanapopata mafanikio, maana yake wanaendelea kuelewa kuwa jawabu ni 4A9. Kwa hiyo mama mjamzito, njia pekee ya kuimarisha afya na kupata mtoto akiwa salama ni kutumia 4A9.
Kwa hiyo anaruhusiwa vizuri tu, lakini kuna mtu mwingine hapa anatufuatilia. Yeye alitaka kujua kwamba yeye anaweza akatumia dawa ya 4A9 akaacha zile za hospitali au anaendelea nazo zile za hospitali.
Ni mahaba ya mtu. Unajua, kwa mfano mimi T.R.Msigwa anapenda sana ugali na maharage, kwa hiyo sikatazwi kula nyama. Inategemea na mtazamo wako na uelewa wako. Kuna mtu anakuwa na hofu kwa sababu kishaambiwa dawa hakuna. Leo ukimwambia dawa yupo, mguu mmoja unakuwa huku, mwingine unakuwa huku. Lakini ni vizuri ukatizama kitu gani bora kwako katika safari ya maisha yako. Kuna maswali yanajengeka kuwa virus wanaenda kujificha, lakini ni kosa zaidi kucheza na akili ya watu. Niliwahi kuulizwa na waziri mmoja, ananiambia wataalamu wangu wananiambia virus wanavaa gamba au wanajificha. Nikamwambia ingekuwa bora zaidi daktari wako au mtaalamu wako akaeleza ametumia kipimo gani kinachoonyesha virus yao wamevaa gamba au wamejificha sehemu fulani. Kama virus wametoka kwenye damu, maana yake dawa hii ina maana na imeweza kuwasaidia kwa asilimia kadhaa. Kwa nini tusione hicho kipimo ili tukapima, ili tukashambulia mtu akabaki salama? Kwa hiyo ni vizuri zaidi unapoongea ukajua unachoongea. Usiongei kwa propaganda, usiongei kwa kuambiwa na ukawaambia watu. Watu wanataka suluhisho ya changamoto inayowakabili.
Kabisa.
Kama anakuja kwako apati mafanikio, atahama tu, kwa sababu anachotaka yeye ni suluhisho ya changamoto inayomkabili. Kwa unapomwambia virus watarudi, hata malaria yatarudi, hata ugonjwa wa tumbo utarudi, lakini tunawezaje kuondoa na ukabaki salama? Kwa hiyo mapenzi ya mtu anaweza akatumia. Mimi ninachoweza kusema, kwa sababu nimeulizwa mimi, ukitumia 4A9 unaweza ukaondoa matatizo yote yanayozalishwa na vidonge vingine. Na ukitaka ushuhuda huu, wewe nenda tu YouTube. Watu takriban 1000 hawakutoshi kuwa hilo ni la sawasawa kuhusu changamoto zinazowakabili. Nafikiri ukiona watu zaidi ya 1000 wanakuambia bwana, sisi tulikuwa tunasumbuliwa na kitu fulani kwa sababu ya kutumia dawa fulani, tumepata mafanikio baada ya kutumia dawa fulani, maana yake jawabu lipo. Sasa ni mapenzi yako kulikubali au ni mapenzi yako kuliacha.
Huyu Samji Solomon anasema anakushukuru sana na dokta, lakini Mungu aendelee kukupa uzima na kuendelea kukupa maarifa, anasema Samji Solomon, akusema yuko wapi. Bila shaka tufuatilie kupitia YouTube na sisi hapa tutajibu maswali ambayo mnatutumia. Lakini kuna mwingine nimeweza kumnukuu hapa mtazamaji ambaye anasema yeye yupo negative, lakini je, nitumie dawa 4A9 kama kawaida au nitumie mara ngapi kwa siku? Maanake mwanzo alikuwa positive, akatumia dawa ya 4A9 akakuta negative, aendelee nayo dawa ya 4A9?
Hili naliweka wazi muda mwingi sana, kwa sababu hata mimi inapofika saa 10 katika wafanyakazi wenzangu tunaofanya nao kazi, kuna mtu anaitwa Rukia, ikifika saa 10 huwa hata ananitengenezea, kwa sababu unajua 4A9 ni inaondoa infection nyingi kwenye damu na inaimarisha kinga. Katika safari ya maisha, mgongano wa kimawazo, ugumu wa maisha na changamoto nyingi, unahitaji kinga zako ziwe madhubuti, kwa sababu ukipata ugonjwa wa haraka na mfukoni sio rafiki, maana yake unaweza ukaishi katika mazingira ambayo sio rafiki. Maana yake unakula kwa kuimarisha mfumo wako wa kinga na kuondoa maradhi mengi ambayo yanaweza kuja pasipo wewe kujua umevamiwa au hujavamiwa, kwa sababu historia wa Tanzania Si watu wa kupima afya zao kila mara kutokana na historia, lakini vile vile kipato hakiruhusu miezi 6 kwenda kufanya uchunguzi wa afya yake yote, hairuhusu kwa sababu kipato chao sio rafiki.
Ni kweli. Check up yote.
Kwa unapotumia, maana yake unazidi kuimarisha mfumo wako wa kinga ili uweze kukabiliana na changamoto za maisha. Kwa hiyo kutumia ni kuendelea kuimarisha afya yako ili kuepuka magonjwa yanayokukabili katika safari yako ya maisha au yatajitokeza katika safari yako ya maisha.
Kwa unaweza kutumia hata kama unaona uko negative.
Hata kama uko negative,
Hata mtu wa kawaida ambaye hata hana anaweza kutumia kwa ajili ya kama kinga kuimarisha afya yake, hata mtu wa kawaida ambaye ana maambukizi.
anatumia kuimarisha afya yake.
Lakini na huyu anasema sasa, anaweza kurudi kwako mara ngapi? Ingawaje yuko negative
Sisi tumeshauri au mimi nashauri kwa sababu kuu nyingi tu, niseme tatu. Lengo kwanza ni kuona changamoto zinaondoka kwa muda gani, hilo la kwanza.
kabisa.
Lakini je, inakukubali haikukubali, nini cha kushauri, nini hakistahiki kushauri. Kwa unapokuja kwa wiki, maana yake tunaweza kuona penye changamoto ni wapi, wapi tuparekebishe. Lakini je, tunapata taarifa kwa mwezi, tumekusaidia kwa asilimia ngapi? Lakini vile vile wewe mwenyewe unaona safari yako, mimi kwa wiki nimepima mstari wangu ulikuwa uko hivi, lakini changamoto fulani zimeondoka. Ukiongeza juhudi, maana yake unaweza ukamaliza tatizo lako kwa muda mfupi au likaenda mbele zaidi. Unatakiwa wewe mwenyewe upate picha ya safari ya afya yako ikoje. Kwa tunapokuwa karibu, maana yake tunaweza kushauriana ili tufikie katika lengo ambalo wewe unalihitaji nasi tunalihitaji vile vile.
Oh, sawa sawa. Lakini huyu Veronica Rugoi anasema hongera sana kupitia mtandao wa YouTube hapa, sijui atakuwa yuko nchi gani, lakini bila shaka Tanzania. Labda kabla sijamkaribisha ndugu yangu hapa, sasa huyu endapo mtu ana VVU tayari, atakatumia hii dawa ya 4N anakuwa amepona kabisa hivi virusi vya ukimwi au ama inakuwaje?
Kupona kabisa maana yake nini? Au kutopona kabisa maana yake nini? Au kuna kupona nusu au kutokupona nusu? Mimi nadhani niwaambie Waafrika, kwa mfano Marekani, tuchukulie mfano Amerika. Tuchukulie mfano kijana huyu wa Korea, Kim Jong Il. Leo kijana yule ameweza kurusha satellite, imeweza kupata picha za Marekani. Maana yake hakuweka ukomo wa kufikiri. Unapokuwa umejiwekea ukomo wa kufikiri, unajiziwia mwenyewe kufikia katika lengo unaokusudia. Sisi tumesema ukiwa positive huwezi kuwa negative. Kwa ushahidi gani? Kwa kufeli wewe ndo mwingine kafeli? Haiwezekani. Ni lazima tutoke kwenye wigo mpana wa kutafakari, yani tuende mbele ziada. Yani usikubali kusema kitu hakiwezekani. Ukiwa unakubali vitu haviwezekani, maana yake hata kwenye harakati zako za maisha hautokuwa na maarifa zaidi kufikia mbele zaidi. Si tunasema ukishakuwa negative ni negative tu. Sasa mtu atasema kwa nini hufuatilii au kwa muda miaka mingapi au kwa muda gani? Lakini anayotibiwa malaria au ugonjwa fulani akapona, hospitali gani inamfuatilia? Mi naona ni uvivu tu wa kufikiri na ile kuamini sisi hatuwezi, wanaweza watu wengine. Lakini maana ya kutoa mfano wa hii Korea, maana yake watu wanawaza mbali zaidi kuliko pale wanapoamini wamefika. Ndio maana leo wanaweza wakafanya kitu mtu mwingine akashtuka. Hapana, wanafikiri. Leo watu wanawaza wanatengeneza gari. Mimi nilikuwa nafuatilia Japani. Japani wanawaza kutengeneza gari na kimbia ile spidi.